Hali gani mtazamaji wa Mo7 TV ambaye umekuwa ukifuatilia matangazo yetu kila kukicha, na hii ni taarifa ambayo ninawaletea siku hii ya leo kutoka hapa hapa jijini Dar es Salaam. Umoja wa wafanyabiashara wadogo wadogo Machinga jijini Dar es Salaam na wakereketo wa Chama cha Mapinduzi CCM wamempongeza Rais Magufuli kwa kujali wananchi wake wanyonge, ambapo wafanyabiashara hao wameamua kujenga shina lifahamikalo kama Dr. John Pombe Magufuli ama shina la JPM la wamachinga wakereketwa CCM Kariakoo. Akizungumza wiki hii Kariakoo jijini Dar es Salaam, mlezi wa shina hilo Bwana Odax John amesema wamachinga zaidi ya 1500 wanamuunga mkono Rais Dr. John Magufuli kwa jitihada zake za kuhakikisha anasimamia haki za wanyonge, huku akisisitiza jinsi wanavyotambua umuhimu wake. Huyu hapa anaeleza.
Kubwa ya uanzilishi wa shina hili ilikuwa ni kutambua uwepo wa kauli ya Mheshimiwa Rais, sababu Rais yeye binafsi amekuwa kiongozi wa kwanza kutambua wanyonge, na sisi kama vijana tuliona kabisa ni nafasi yetu ya kuhakikisha tunaitengenezea uzia mzuri kauli ya Mheshimiwa Rais bila kuacha makandokando yoyote. Kwa hiyo tuliamua kuanzisha mfumo huu. Tulikutana na hao wafanyabiashara wadogo na wao walitambua kauli ya Mheshimiwa Rais ya uwepo wa serikali ya viwanda. Kwa mwanzilisho wa shina hili ni uwepo kwanza wa kutambua kauli ya Mheshimiwa Rais ya kwamba Tanzania na viwanda inawezekana, lakini pia uwezo wa kuorganize wa machinga kwa maana ya wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa maana ya kulinda pesa za serikali, kwa maana ya kodi. Tuliamini kabisa kwa kupitia serikali kwamba swala hili la kuwarejista hao watu wa machinga, kuwatambua, ni mfumo mzuri wa kuendelea kutengeneza utaratibu sahihi wa fedha za serikali kwa maana ya kodi. Na kwa sababu tu Mheshimiwa Rais anasisitiza uwepo wa kodi, kwa hiyo tuliamini kabisa kwa kupitia hivi na sisi basi kupitia wamachinga tumpe rais zawadi. Kwa hiyo tulianzisha mfumo wa kuwatambua kwanza wanachama wa CCM ndani ya maeneo haya, na tulipata asilimia kubwa sana ya wanachama wa CCM. Lakini pia tumevuna wanachama wengi zaidi kutokana na mwamko mkubwa ambao Mheshimiwa Rais amekuwa akiufanya katika maeneo yote ya nchi. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnafahamu Rais amekuwa akihangaika huku na kule kwa sababu ya kuhakikisha kwamba hawa wanyonge kile kilio chao cha muda mrefu sasa kinakwenda kufanyiwa kazi, kinakwenda kupatiwa majibu. Na Mheshimiwa Rais amejikita kumsaidia mnyonge wa kweli. Na ndiyo maana alipokuwa anasema kwamba CCM hii sasa tuirudishe kwa maskini na wanyonge, kauli yake inadhihirika kwa vitendo kwamba wako watu wanachukua hatua huku chini na wako watu wanamsapoti kwa dhati.
Naye katibu mkuu wa shina hilo Aman John Hela amesema shina hilo litawanufaisha wamachinga wote kutokana na fursa iliyotolewa na Rais Dr. John Magufuli.
Kwa shina hili litanufaisha kwa machinga wote walioko Kariakoo nzima na Dar es Salaam nzima, na sio Dar es Salaam nzima tu, kwa sababu shina hili ndio lenye wanachama wengi, lina wanachama zaidi ya 1500. Kwa hiyo baada ya uzinduzi wa shina hili wataona manufaa atakayokuja, kwamba fursa zilizopo na jinsi mheshimiwa anavyoendelea kutuachia fursa hizi, anavyotuambia hizo 3% tutapatiwa mikopo, anavyomkabidhi kila waziri wa sekta, mfano kama waziri wa viwanda akabidhiwa lazima 5% watu wapate, ile 5% ya hazina lazima itoke. Kwa hiyo nasema kwa kupitia shina hili machinga wote watanufaika, sio wa Kariakoo tu, bali Tanzania nzima. Naambia machinga wote wajiunge, wamsapoti rais, tusiangalie vyama, sio tarehe za kampeni, tuangalie kile kitu ambacho rais anakifanya kwa wakati huu. Rais anataka tu maisha yawe mazuri na Tanzania iwe nzuri, kama kauli yake inavyosema, hapa kazi, Tanzania mpya, CCM mpya, tumuunge mkono.
Lakini pia katika hatua nyingine nitakuwa mchoyo wa shukrani kama sitotoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua nyingine ya pekee kwa kumteua Mheshimiwa Sophia Mjema kuwa mkuu wa wilaya ya Ilala. Huyu mama amefanya kazi kubwa sana katika maeneo haya. Tunampongeza sana kwa hatua mbalimbali ambazo yeye binafsi amekuwa akizifanya katika maeneo haya. Tunaona sisi wenyewe ni mashahidi, Wakati rais bado hajatoa kauli ile ya kwamba hao watu waendelee kufanya biashara, tuliona maeneo mengine wakuu wa wilaya wengine walikuwa wanahangaika na wamachinga kuwapiga mabomu, kuwafanyaje, lakini tuliona huyu mama alikuwa anapoteza muda wake mwingi kuhakikisha mpaka hata kutenga muda wake kuja huku maeneo ya Kariakoo kuona namna ya kuweza kufunga barabara ili tu hao wamachinga waendelee kufanya biashara zao bila kubuguziwa na mtu. Amefanya kazi kubwa katika kuhakikisha anaendelea kulinda kura za Mheshimiwa Rais, lakini pia katika kuhakikisha kwamba wilaya ya Ilala inakuwa ni wilaya ya mfano kama ilivyo sasa, katika kuhakikisha kwamba watu wa Ilala na maendeleo ya Ilala kwa maana ya utunzi wa mazingira na usafi wa mazingira katika maeneo haya, katika ule mwendelezo wa kauli ya Rais kwa maana Tanzania bila uchafu inawezekana. Huyu mama amesimamia vizuri sana. Kwa hiyo tunamuomba sana Mheshimiwa Rais aangalie namna nzuri ya kuweza kumwezesha huyu mama kuendelea kuwepo hapo zaidi, kwa sababu Ilala inamhitaji zaidi sana Sophia Mjema. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tunampongeza sana Mheshimiwa Sophia Mjema kwa majukumu makubwa yote in general ambayo amekuwa akiyafanya. Yeye tumemwona amekuwa kiunganishi mkubwa kwa vijana, amefanikiwa katika mahusiano ya kuweza kuhakikisha serikali na wananchi wa eneo la Ilala wanaendelea kufanya kazi kwa ushirikiano, na sisi tunamuonesha ushirikiano mkubwa yule mama. Mungu mbariki Sophia Mjema, Mungu ibariki Ilala, Mungu ibariki Dar es Salaam, Mungu mbariki sana.
Hali ya biashara kwa machinga mimi naiona nzuri, tofauti na mara kwanza, na vibaka wamepungua na bei kidogo nzuri. Sio mbaya sana, japo zamani ilikuwa chini sana, ila sasa hivi imebana kidogo.
Labda kidogo ni wewe kama mnunuzi ulikuwa unaathirika vipi endapo wanapokuja mgambo ingilia kati?
Na kuna siku nilinunua, mzee huyo kaka akaondoka na hela yangu, mgambo akaja akambeba. Kwa hiyo hapo niliathirika. Tofauti na sasa hivi wako free, tunapata huduma nzuri.
Lakini kwa sasa hivi
Waendelee kuwa hivi hivi, wasifukuzwe tena.
Kwa jina mimi naitwa Shukuru Juma Huseni, ni mfanya biashara machinga katika maeneo ya Kariakoo.
aha, okay.
Nimekaa Kariakoo hapa si chini ya miaka karibuni 15, lakini tulikuwa tunafanya biashara kwa shida sana.
Aha.
Kila siku tulikuwa tunapigwa na mgambo, tunafukuzwa. Tukija hapa Kariakoo hatuna uhakika wa kufanya kazi, kwa sababu unatoka nyumbani hujui utapanga wapi. Ukifika hapa unakuta tayari mgambo umefika. Ukipanga biashara unapigwa, unafukuzwa, unakimbizwa, mali zako wananyang'anya, pesa wanachukua. Alafu kesho asubuhi unakuta una mali, unaanza tena upya. Utaona maisha magumu hapa Kariakoo, uende Manzese, ukienda Manzese unakuta yale yale. Siku mbili umefukuzwa huku, unaenda hapa. Mtanzania unakuwa kama sio raia wa nchi hii. Tumepata tabu sana. Kwa hili zoezi ambayo umesema Rais, tunamshukuru sana kwa sababu tunafanya kazi kwa uaminifu, tunafanya kazi kwa nguvu zetu, kwa uhuru. Tunatoka nyumbani tunajua tunaenda kufanya kazi wapi. Mwanzo umeona bwana. Kwa hiyo kuna kipindi unakaa hivi, mgambo anakuja anakunyang'anya mali zako, mizigo yako. Na sisi tuna familia, nchi tunaishi kama sio ya kwetu. Ikafikia hatua kwamba yani ukionekana hata umejificha kwenye duka la huko ndani, unakuja unatolewa na unanyang'anywa mzigo wako. Sasa hivi tunaishi kwa amani na uhuru, tunafurahi na tunaikiwezekana huyu kiongozi rais huyo aongezwe hata miaka 100 afanye kazi, na si wanyonge tuishi kwa amani, kwa sababu sisi elimu yetu ni ndogo na hatukufanikiwa kusoma.
Chai kubwa kwa mama hiyo.
Maisha ambayo tunategemea ni biashara ambayo tuendeshe maisha yetu, lakini sasa unakuja kufikia hatua kazi zenyewe za biashara inakuwa ngumu, unashindwa kufanya kutokana na mgambo.
Ni machinga katika kata ya Kariakoo muda mrefu. Kwa hiyo misukosuko ya umu naitambua vizuri na ishatukela kitambo, lakini nampa hongera Mheshimiwa Magufuli kwa uamuzi alioufanya wa kutuacha huru sisi wa machinga tufanye shughuli zetu. Kwa uongozi huo natamani hata angekuwa kiongozi wa miaka 40 na kuendelea pasipokuwa na mwingine. Amesababisha kunishawishi na mimi niwe mwanachama halali wa CCM baada ya kugeuza maendeleo kuja kwa kasi na kwa nguvu zote. Kwa hiyo haina sababu, ilikuwa haina sababu hata ya kuchagua kiongozi mwingine. Yeye anatutosha, wamachinga anatufaa, kwa sababu tulishasumbuka muda mrefu kati ya vita ya Site na wamachinga. Kwa hiyo yeye kaja kuimaliza vita hii kwa ushujaa, kwa kupitia pointi hiyo, basi mimi nakiri kwamba awe rais wangu hata milele, kwa sababu sidhani kama nitamuona mwingine kama yeye mwenye uwezo wa kumaliza vita kama hii. Tumesumbuka sana na kudhulumiwa mali zetu bila kupata muafaka. Popote tulikuwa hatuna pa kuzungumza, lakini sasa hivi tunapumua na tunashukuru, na mambo yetu yanafanyika na watoto wanasoma na maisha yetu nyumbani yanakuwa yametulia na amani iko vizuri.
Mara
Kwa muktasari huo basi sidhani kama patakuwa na kiongozi mwingine wa busara na mwenye maamuzi Mazuri kama hayo. Mimi binafsi ninashukuru kwa sababu kwanza amenishawishi kuanzia sasa hivi mimi ni mwanachama halali wa CCM na mkubali kwa maendeleo anayoyafanya sasa hivi, na ikiwezekana kama katiba inaruhusu basi hata ibadilishwe yeye awe kiongozi mpaka mbele huko, mpaka mbele sana, kwa sababu sioni mwingine wa kutufaa zaidi ya Magufuli. Wengine wote ujanja ujanja, kwa sababu huko nyuma nilikuwa natamani kuwa mwanachama lakini sikujua niingie katika chama gani, kwa sababu vyama vyote nilikuwa naona bla bla, lakini sasa hivi kanishawishi Magufuli niwe mwanachama halali wa CCM.
Kwa jina naitwa Hajra Mhando, ni katibu wa vijana kata ya Gerezani. Kwanza kabisa nampongeza Rais John Pombe Magufuli kwa kuwaachia wamachinga kwa kupanga biashara zao katika kata hii ya Kariakoo, hususan Kariakoo nzima wameachiwa. Zamani walikuwa wakifungua biashara zao wakiweka barabarani, kila siku wanafukuzwa, kila wakiweka wanafukuzwa, lakini kwa hilo kwanza nampongeza Magufuli kwa kuwaruhusu wamachinga wakafanya biashara zao, wanafanya biashara bila bughudha.
Tumeamua kumpongeza Mheshimiwa Pombe Magufuli kwa sababu yeye ametutambua sisi wafanyabiashara ndogo ndogo, na sisi tumeamua kumpongeza. Tuna wanachama karibuni 1200 wa Kongo na Mchikichi. Kwa hiyo natoa pongezi sana kwa kumpongeza mheshimiwa.
Unaweza ukawaambia Watanzania ni jambo gani ambalo Mheshimiwa Rais amewatambua mpaka na nyinyi mkaamua wanachama zaidi ya 1200 kujiunga na Chama cha Mapinduzi?
Sisi tumeamua hivyo kwa sababu tumeona kwanza mheshimiwa katutambua sisi Tanzania nzima wa machinga, na kututambua sisi wa machinga tumeona heri na sisi tumpongeze mheshimiwa. Na kwa kawaida kwamba tunaangalia tunaona tungependa Tanzania nzima ifanye kama tunavyofanya sisi jambo kama hili. Zilizokuwepo mojawapo kwamba kwanza wamachinga tulikuwa kama hatuna baba wala mama. Sasa hivi tunashukuru sana wamachinga kwamba kuwa tumekuwa na baba ambaye mlezi anatutambua sisi wamachinga. La pili pia tunaangalia kwamba mheshimiwa kututambua kwake na ndio maisha yetu.
Mtazamaji wa Mo7 TV, usisahau kusubscribe hapo chini ili kupata kile kitakachokuwa kinajiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Abubakar Habibu Nyauringo, lakini pia usisahau kutembelea tovuti yetu ya www.mo7news.co.tz.